Aliyeishi duniani bila kutongoza mke wa mtu.
Amen.
Huyo ndio superstar, sio hawa masuperstar wa bongo wa huu ni malaya, yani wasagaji, yani mashoga, ndio mnaita superstar. Huyu jamaa alikuwa superstar, hajaitongoza mke wa mtu, hajaitongoza demu, hajaitongoza mtu, yani jamaa aliishi. Huyu superstar mimi natamani kuishi naye, natamani na wewe mtu wa Mbeya umpate huyu Yesu.
Amen. Amen.
Yesu akiishi hapa duniani, watu wengi walimpenda, watu wengi walimfuata, watu wengi walitamani kukutana naye, hata wabadilishane mawazo, wasikie anasema nini.
Amen.
Watu wenye pesa zao walimfuata. Nakumbuka kuna mtu mmoja alimfuata Yesu akamwambia, Bwana, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Jamaa na pesa, jamaa na hela, yani kikwetu tuseme mtu alinenzielo.
Yeah.
Yani jamaa alikuwa tajiri. Sio wewe unasema tajiri hata mbwa huna, hujafuga hata paka.
Amen.
So unajua tajiri lazima akuwe na mbwa, lazima awe na paka, na anaziita majina ya watu. Paka inaitwa Suzi. Sasa wewe huna kitu na Yesu humfuati. Huyu jamaa alikuwa na pesa, akamwambia Yesu nifanye nini? Yesu akamwambia unazijua amri? Jamaa inaonekana alikuwa mwanadini mzuri kama wewe. Akamwambia nimezishika tangu utoto, hii si kitu. Yesu akamwambia basi umefanya vizuri sana, lakini umepungukiwa na jambo moja. Yesu akamueleza akamwambia, kauze mali zako zote na uwape maskini na kisha unifuate. Huyu alikuwa ni tajiri, alimfuata Yesu. Lakini nakumbuka stori nyingine, kuna mtu anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa mtoza ushuru, yani bosi wa TRA sehemu yote ya Israeli. Huyu jamaa aliwahi kusikia habari za Yesu akasema ipo siku nitakutana naye. Na bahati nzuri siku hiyo Yesu akawa anaingia Yeriko. Huyu Zakayo akauliza, jamani kuna nini? Wakamwambia yule uliyekuwa unamtafuta siku zote Yesu ndiye anapita. Zakayo akaona hapana, ngoja nimfuate. Lakini bahati mbaya jamaa alikuwa mfupi, watu wakawa wengi, akashindwa kumuona. Lakini akapata akili ya fasta, akaamua kutangulia mbele, akapanda juu ya mkuyu ili apate kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Huyu jamaa na pesa na ni bosi na ana cheo na ana kitambi, aliamua kufuata Yesu. Wewe unashindwaje kumfuata Yesu? Huyo unaweza kusema alikuwa na pesa, lakini kuna mama mmoja, mwanamke mmoja alikuwa malaya, alikuwa anaitwa Mariamu Magdalena. Huyo yani hata jina la ubini wake lilikuwa baya, lakini mtu mwenye dhambi kweli kweli. Alikuwa anaitwa Mariamu Magdalena. Magdalena halikuwa jina lake. Ukifuatilia neno Magdalena ni jina la kike. Anawezaje kuitwa majina yote ya kike? Mariamu Magdalena. Ni kwamba Magdalena lilikuwa ni eneo alilokuwa anafanyia umalaya, lilikuwa linaitwa Megdon. Kwa hiyo ukilifuatilia mbele ndio akaitwa Magdalena, lakini alikuwa ni mtu mwenye dhambi. Siku moja akasema hapana, natamani nimfuate huyo jamaa ambaye hajaitongoza mke wa mtu, hajawahi nitongoza hata mimi, malaya nchi nzima inajulikana. Ngoja nikamwangalie ni mwanaume wa aina gani. Kufika pale kakutana na Yesu, kakashangaa Yesu ni mtu mwema. Yesu habagui, Yesu angalii sura, Yesu angalii dhambi ulifanya ngapi, ulifanya na nani, ulifanyia wapi, ulijificha wapi. Yesu akamwangalia yule mwanamke, akamwagia mafuta, Yesu kamfuta. Yesu akamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako zilizo nyingi. Wenzako walisamehewa, hata sisi unaotuona hapa, akina Upendo, akina Tumaini, akina Ikupa, akina Kibonge wa Yesu, tumesamehewa dhambi.
Amen.
Tuna uhakika na maisha ya saizi, tuna uhakika na maisha ya baadaye.
Amen. Amen.
Nakushauri ndugu msikilizaji, na wewe okoka, mwamini Yesu.
Amen.
Unaweza ukasema hutaki kwenda kusali kanisa la mahali fulani, njoo la huku, njoo hata huku kwa Amani Mwasote nako kupo.
Amen.
Ukiona huku kwa Amani Mwasote ujisikii, nenda hilo la jirani yako.
Amen.
Hapo napo lipo kanisa.
Amen.
Okoka, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi, ni mzuri.
Amen.
Watu wengi walimfuata Yesu bana. Watu walitamani wapige naye picha. Wewe unatamani kupiga picha na masuperstar wa Bongo, ukipiga nao picha upati chochote. Lakini watu nisemeje? Yesu alikuwa superstar bwana.
Yeah.
Hivi unaelewa au unasikia wewe? Sio hao masuperstar wenu wahuni hawa masuperstar wenu. Superstar Yesu aliishi duniani bila kutongoza mtu.
Oh yes.
Wewe naomba leo hii umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi. Lakini Biblia inazungumza habari za mwanamke mwingine ambaye tumemsoma hapa. Naye aliwahi kusikia habari za Yesu, lakini alikuwa na tatizo la kutokwa na damu miaka 12. Aliwahi tumia mali zake zote. Inaonyesha huyu mwanamke alikuwa na pesa. Si unajuaga wadada wakiwa na pesa, alikuwa na pesa, yani Waswahili wanasema za kufa mtu. Alikuwa na hela, lakini lile tatizo lilipoanza alitumia mali zake zote, haikumfaa kitu. Biblia inasema. Nataka nikwambie, pesa zako haziwezi kukufaa.
Yaani hivyo vitu vyote ulivyo navyo ikifika wakati havitakufaa. Huyu mwanamke kaenda kwa waganga mbalimbali wa kienyeji na wa kisasa. Hivi unaelewa, wako wa kisasa na wa kienyeji. Alimaliza wote, lakini haikumfaa kitu. Ndipo akapata habari za Yesu, akaamua kwenda akamfuata Yesu. Yuko wapi? Superstar. Akafuatwa. Kufika pale akasema, mimi natokwa na damu, watu wakiniona watanipiga kwa mawe, hata Yesu siwezi kumuelezea tatizo langu. Unajua kuna matatizo mengine Yesu anaponya hata kama hujamwambia, ili mradi tu kwa imani.
Amen.
Ndio maana nikaimba na ule wimbo wangu, Baba Mungu wami, mahali hapa kuna watu wana shida, anaogopa kusema.
Tutembe.
Yaani kuna mtu anakuwa na shida lakini anaogopa kusimulia mbele za watu. So unajua kuna magonjwa mengine yanashikaga mahali huwezi kuambia watu naumwa hapa.
Yeah.
Ila tu unaumwa sema naumwa. Unaumwa wapi?
Naumwa.
Unasema tu naumwa. Yesu ana uwezo wa kukuponya.
Amen.
Amen.
Hata kama hujasema. Huyu mwanamke akapita kwa nyuma akagusa pindo la vazi la Yesu, kutokwa damu kwake kukakauka. Nataka nikwambia hata wewe hiyo shida yako, hiyo aibu uliyokaa nayo muda mrefu, Yesu yuko tayari kuimaliza.
Amen.
Amen.
Yesu yuko tayari kuiondoa. Unajichelewesha, mambo iko huku. Sijui ni
Oh yes.
Amen.
nani alisemaga ni bambo, sijui ni nani alisema mambo iko huku.
Amen.
Nataka nikwambie mambo iko kwa Yesu, unajichelewesha.
Praise the Lord.
Amen.
Yaani wewe hapo unajichelewesha aibu zako zote, matatizo yako yote. Kama ungekuja kwa Yesu,